Cha kwanza namshukuru Mungu kuweza kufunga hayo magoli. Sio rahisi kutoka kwenye nchi ya watu, lakini namshukuru Mungu, nashukuru pia Watanzania, nashukuru familia yangu, wote wananiombea kwa sababu ni kitu ambacho kinanifanya mimi pia nizidi kuongezeka thamani. Unajua, unapofunga na kutengeneza historia kwenye nchi ya watu, pia thamani yako inazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni kitu cha furaha kwangu mimi na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kupambana zaidi ya hivi nilivyopambana, na nafasi bado ninayo, na ukizingatia bado nacheza ligi ya Morocco. Kwa hiyo kuna vitu vingi navifahamu vikiwemo Morocco hapa hapa ni ligi yao. Kwa hiyo sitoweza kuwa na ugeni wowote. Kikubwa tu mimi niendelee kupambana kwenye timu yangu mpya ili nizidi kuing'ang'ania nafasi yangu, kwa sababu pia namshukuru Mungu nimeweza kupata nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nashukuru Mungu kwa hiyo.
Kuna tofauti gani kule Al Jadida ulikuwepo ulicheza misimu mitatu na hapa Wydad Casablanca?
Tofauti ipo. Hii ni timu mpya, ina falsafa zake, nimekuta yani kila kitu nimekuta tofauti, japo na Jadida pia nilikuwa na watu tofauti. Kwa hiyo kikubwa, hii ni timu kubwa. Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza inacheza mashindano mengi tofauti na Jadida. Jadida tulikuwa tunacheza ligi kama ligi tu, na kuna kikombe kinaitwa Cup ambayo nyumbani tunatumia kama FA, huku ni kikombe cha mfalme. Kwa hiyo tulikuwa na mashindano mawili. Sasa hii timu ina mashindano mengi, wanacheza mashindano mengi, wanacheza mashindano ya Arabic Cup, yaani kuna mashindano ya Kiarabu, wanatafutaga bingwa wa Kiarabu, wanacheza Champions League, wanacheza ligi ya hapa na hiko kikombe nilichokisema cha mfalme. Kwa hiyo kuna advantage kubwa sana kwangu mimi hapa kuonesha zaidi kuliko nilivyokuwa Jadida, japo Jadida imenionyesha mimi kuja hapa au kuonekana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa nikifanya juhudi kidogo tu, na maana nitakuwa mbali zaidi ya hapa.
Simon, tutarajie nini kutoka kwako? Maanake tayari ushavunja rekodi, umefikia magoli 38. Watanzania tutakuwa na makubwa zaidi kutoka kwako.
Ndio. Watanzania wanaamini uwezo wangu na wanajua uwezo wangu ninapokuwa kwenye klabu na pia ninapokuwa timu ya taifa. Kikubwa tu wazidi kuniombea. Simon atazidi kuwa bora zaidi ya hivyo alivyokuwa, kwa sababu hii ndio kazi yangu na tunachoombea sisi kwenye kazi kama hii usipate maumivu, sababu maumivu yanarudisha sana maendeleo nyuma. Unajua unakuwa sometimes unakaa muda mrefu nje kuto kucheza, kwa hiyo unajikuta unapoteza muda. Kwa hiyo ni kuomba Mungu tu kuto kupata maumivu, lakini Simon kama Simon naamini nitakuwa niko mbali zaidi hapa nilipokuwa, na rekodi nitaivunja tena, kwa sababu timu nilokuja ina wachezaji quality, ina wachezaji ambao wamecheza mashindano makubwa na wachezaji ambao unaona kabisa wana experience. Kwa hiyo najua itanisaidia sana kwa upande wangu mimi, na opportunity ambayo mwalimu ameanza kunionyesha mapema hii ya kunipa nafasi, kiukweli imenipa imani ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi Watanzania nawaahidi wasichoke kuniombea, wasichoke kunifuatilia. Kikubwa mimi nitafanya kazi walionituma, na hata nikija timu ya taifa pia nitafanya kazi vile vile.